Vya nguo baada ya kupokea mafunzo ya miaka 2 kuhusu uwekezaji unaolenga kuimarisha biashara zao. Katibu katika idara ya biashara ndogo na za kadri, Susan Mang'eni, anatoa wito wa ushirikiano zaidi na taasisi za elimu ya juu ili kupanua mpango huo kote nchini. Taarifa kamili ni kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Kupitia Chuo Kikuu cha Uwezeshaji Biashara kwa Wanawake katika Chuo Kikuu cha Nairobi, washiriki wamepokeza mafunzo ya miaka 2 ya ujasiriamali ambapo walipata ujuzi na ushauri katika usimamizi wa biashara, ufadhili, upakiaji na upatikanaji wa soko. Viongozi walisisitiza haja ya kuwawezesha wanawake mashinani kutumia kikamilifu rasilimali ziliko karibu nao na kubadilisha maisha yao kupitia ujasiriamali na utengenezaji bidhaa.
People are creating jobs, massive jobs. And so we need to support them so that they can now create more secure and sustainable jobs.
Tangu zero mpaka tumepata value addition, ambao muhogo huu tunatengeneza unga. Unga huu ni wa unga wa muhogo, na unga wa muhogo tunafanya value addition ambao tunapika nayo mahamri, chapati.
Wakati huo huo, wakulima wamehimizwa kukumbatia kilimo cha mazao ya thamani ya juu na ufungaji wa mifugo ili kuongeza mapato na kuimarisha utoshelevu wa chakula. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa anasema kaunti hiyo inashirikiana na mradi wa taifa wa kuongeza thamani ya kilimo ili kuwawezesha wenyeji kupata ujuzi ili kuleta mabadiliko katika sekta ya kilimo.
Kupitia kwa mpango wa KEMS ambayo inaitwa Kenya Integrated Agricultural Management Information System, tumesajili wakulima 230,000. Hawa wakulima wote ambao wamesajiliwa kupitia katika mfumo huo wa KEMS ni wakulima ambao wanatakikana kusaidiwa na hawa agripreneurs.
Hatimaye, biashara ndogondogo na za kadri, hususan zile zinazoongozwa na wanawake na ambazo zinahusiana na kilimo, zinatarajiwa kufaidika na ufadhili wa shilingi bilioni 2.6 kutoka kwa taasisi ya maendeleo ya serikali ya Uingereza. Pesa hizo kutoka kwa uwekezaji wa kimataifa wa Uingereza zinatumwa kupitia benki ya Family ambayo afisa wake mkuu mtendaji Nancy Njau anasema wafanyabiashara wadogo nchini Kenya wanakabiliwa na changamoto kupata ufadhili wanaoweza kumudu.
But looking at the facility that we are signing up today is going to help us to walk journeys with those customers. We facilitate them as they do trade. We facilitate them as they do their agribusiness and the entire value chains of whatever they do. So it will come in handy to help us do that.
Kalewa Mutava,